Baba, anasema asante kwa ajili ya siku ya leo tena ambayo ni siku ya pili ambayo tumeanza tena maombi yetu. Tunasema asante kwa sababu uko pamoja na sisi na umewatia nguvu watoto wako. Wengine wametoka sehemu aina mbalimbali na mvua inanyesha, lakini hawakuangalia mvua, wameweza kuwepo ili kuendelea na maombi yetu haya ya siku 14. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hilo, na jina lako lihimidiwe na ufalme wako utukuzwe. Tumealika uwepo wako, tumealika upendo wako, tumealika nguvu zako, tumealika amani yako, tumealika furaha yako. Bwana Yesu, naomba ukaanze pamoja na sisi tukinyamazisha kila falme na kila tawala zote zikanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya binti huyu, asante kwa ajili ya mtoto huyu, asante kwa ajili ya kijana, asante kwa sababu na wale watu wanaotusikiliza katika mikoa aina mbalimbali, asante hata kwa ajili ya wale watu wanaotusikiliza katika mataifa aina mbalimbali. Tunasema asante kwa ajili yao kule kule, neema ya Mungu ikawaguse, ukawe pamoja nao, ukawashikie mkono. Tunaanza pamoja nao, tunaomba ukaseme nao, uendelee kujifunue na ukakutane na hitaji la kila mmoja mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Hata yale mahitaji matano ambayo nimewambia watu waandike, ambayo tutayaombea mwaka mzima kwenye madhabahu yako ya Chemchemi ya Maji ya Uzima, ninatamka mfalme wa Bwana, baraka za Mungu zikamimilike kwa jina la Yesu Kristo. Tumekualika Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi kichwa cha somo utaandika maombi ya kusemesha mwaka mpya. Maombi ya kusemesha mwaka mpya. Maombi ya kusemesha mwaka mpya. Kumsikiliza Mungu kuna faida. Kumsikiliza Mungu kuna faida kubwa kwa watu. Kumsikiliza Mungu kuna faida kubwa sana kwa mtu. Kumsikiliza Mungu kuna faida. Ukikataa kumsikiliza Mungu, ukikataa kumsikiliza Mungu kuna hasara kwa mtu. Ukikataa kumsikiliza Mungu kuna hasara kwa mtu. Tumuombe Mungu atupe neema. Tumuombe Mungu atupe neema ya kuweza kumsikiliza siku zote za maisha yetu. Tumuombe Mungu atupe neema ya kuweza kumsikiliza Mungu siku zote za maishani mwetu. Bwana Yesu apewe sana. Tunaanza mwaka mpya. Tunaanza nini? Mwaka mpya. Sasa tunapoenda kuanza mwaka mpya, ina maana kwa kila mtu kuna kitu kipya ambacho unatakiwa uanze kutengeneza ndani ya mwaka. Kwanza kutengeneza nini? Kama jana nikasema kwamba ni daftari jipya natakiwa anze kufanya nini? Kuliandika. Sasa unapoanza kuliandika hilo daftari, unahitaji ufahamu wa kimungu. Ujue unaandika nini, ujue ni kitu gani utakachoandika kitakuwa na msaada kwako, kitakuwa na msaada gani kwako. Inatakiwa ni jambo ambalo unatakiwa ufanye nini, uweze kulijua hilo jambo. Bwana Yesu sana. Lakini ili kusudi tufanikiwe ndani ya mwaka tunahitaji kumsikiliza Mungu. Tunahitaji kufanya nini? Kumsikiliza Mungu. Ndio maana siku ya jana nikasema kwamba maombi ya toba na ni mlango wa kumkaribia Mungu. Kwa nini tunataka kumkaribia Mungu? Ili tupate maarifa ya Mungu, ili tupate ufahamu wa Mungu, ili tupate tujue tuna hii Januari tunaimalizaje, ili nani Februari tunaimalizaje, hii miezi yote tunafanya nini, tunaimalizaje, tuweze nani, ili tuweze kujua, tuweze kufanya nini, tuweze nani, tuweze kujua. Kwa hiyo sasa nakwambia kwamba siku ya leo nakwambia kabisa kwamba nani, mtu ukimsikiliza Mungu, usikilize nini? Ukimsikiliza Mungu kuna faida. Tutaenda katika kuanzia kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28, tutaangalia mstari wa kwanza mpaka ule 13. Hicho ni kipengele cha kwanza. Alafu hicho ni kipengele ambacho kinatuonyesha faida ya kumsikiliza Mungu, kinatuonyesha. Alafu kipengele cha pili itakuwa ni hiyo Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 41 mpaka ule wa 47. Lakini unaweza ukaisoma yote, itakusaidia sana, itakusaidia. Lakini mimi kwa ajili ya muda nimeigawa katika makundi mangapi? Mawili. Nitakuonyesha faida ya kumsikiliza Mungu, nitakuonyesha na hasara kuto kumsikiliza Mungu. Alafu mwenyewe sasa utaangalia kwamba kumbe nilipata hasara hapa, Nilikuwa kumbe nilikuwa sijamsikiliza Mungu. Utaanza kupata wewe utapata ufahamu tena kwamba kumbe nilipata faida hapa kwa sababu nilimsikiliza Mungu. Kwa sababu nilimsikiliza nani? Nilimsikiliza Mungu. Siku ya jana nikakwambia kwamba maombi ya toba ni mlango wa kumkaribia nani? Kwa hiyo tunataka tumkaribie Mungu tukafanye nini? Sio tunataka tumsanii, tumsikie anasema nini, alafu tuyafuate anafanya nini? Ambaye anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile nani ile Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa kwanza. Mstari wa ngapi? Wa kwanza. Anasema itakuwa utakapomsikia Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Bwana Yesu sana. Sema tena kwa bidii. Sema tena kwa bidii. Na kutunza, sema tena na kutunza maagizo yake. Nini? Na kutunza nini? Ndipo utakapofanya nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Yesu anasikia sauti ya Mungu. Na kutunza nini? Akasema utabarikiwa. Akasema nini? Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine tunashindwa kubarikiwa kwa sababu hatujamsikiliza Mungu. Tumsikiliza nani? Tumsikiliza nani? Akaahidi atakubariki mjini, Yesu anasema mjini. Alafu akasema atatubariki mashamba. Atatubariki na? Atatubariki na mashamba. Kwa nini kubarikiwe? Sana. Kwa hiyo kumsikiliza Mungu utapata ufahamu kwamba ina majira ya kupanda. Wakati wa kumsikiliza Mungu utapata ufahamu kwamba ni majira sasa wa kuondoka wafanye. Ukimsikiliza Mungu utajua kwamba ni majira ya kuingia kwenye utendaji. Kwa hiyo nini? Maana umesikia maelekezo ya kimungu. Bwana Yesu sana. Hebu soma.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote
kutunza kuyafanya maagizo yake yote
nikuagizayo leo,
nikuagizayo leo,
ndipo Bwana Mungu wako
ndipo Bwana Mungu wako
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
atakapokutukuza mataifa yote ya dunia. Kwa hiyo kumbe unaposikia sauti ya Mungu kuna faida ya kutukuzwa. Hebu sema tena kutukuzwa.
Kutukuzwa
Kwa lugha nyepesi, kutukuzwa ina maana kuheshimiwa. Sahihi? Utaheshimiwa na mataifa.
yote.
Kwa hiyo kumbe ukikataa kusikia sauti ya Mungu, hata majirani zako tu hawawezi kukuheshimu. Si kweli jamani? Ni kweli au si kweli? Hata jirani yako hawatafanya. Kwa hiyo nani hawatamheshimu? Bwana Yesu sana. Kwa sababu ya nani? Anasema ndipo atakapokutukuza, Yesu anakutukuza.
Kutukuza
Atakuweka juu ya mataifa yote.
yote.
Alafu anakwambia na kapu lako la unga litafanya nini? Litafanya nini? Litajaa. Alafu anakwambia na wazao na nini? Watafanya nini? Watabarikiwa. Kule kumbe kwenye kumsikiliza Mungu zipo baraka. Zipo nini? Zipo nini? Kwa hiyo naona kwamba kile Mungu alichokupa kitendee kazi kwa nguvu sana. Usianze maswali maswali kusema nani sasa nani hiyo itakuchelewesha. Hiyo nini? Hiyo nini? Akasema ukifuga wale wazao wanaongezeka, wanyama wako wanafanya nini? Wanaongezeka. Akasema na wewe mwenyewe tu na nini? Yaani utaongezeka, utaongezeka hata utakuwa na watoto wengi, utakuwa na watoto nini? Yaani maana Mungu atakumiminia nini? Hizo baraka. Kwa sababu umefanya nini? Umesikiliza sauti ya Mungu. Kwa hiyo mwambie Mungu siku ya leo kwamba Mungu wa mbinguni, nimeanza mwaka huu, nahitaji nikusikilize wewe, nahitaji nikuone wewe, nahitaji niyashike maagizo yako, nipe neema ya kutembea na wewe, nipe neema ya kuyafanya mapenzi yako. Nataka nikwambie kwamba utabarikiwa. Alafu hata ishia tu kukubariki, anakutukuza, unakuwa juu ya mataifa yote. Unakuwa juu ya nini? Unakuwa juu ya nini? Juu ya mataifa yote. Tunapowasoma watu kwenye Biblia kwamba Mungu akawainua, walikubali kumsikiliza Mungu, walikubali kutembea na Mungu, walikubali kutembea na nini?
Na wewe mwaka uiwe kiu yako kubwa sana ya kutamani kutembea na Mungu, ya kutamani kumsikiliza Mungu. Acha visababu ambazo vitakufanya maisha yako yawe chini au yawe duni, yawe nini? Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Imesoma
Na baraka hizi zitakujilia na kukufuata
na baraka hizi zitakujia na kukupata.
usikiapo sauti ya Bwana
Anakusisitiza tena, usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako,
Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maungio ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maungio ya ng'ombe yako na wadogo wa kondoo zako.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukazia unga kitabarikiwa.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa na utokapo.
Bwana atafanya adui zako
Bwana atafanya adui zako wanainuka juu yako kupigwa mbele yako,
wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja,
watakutokea kwa njia moja,
lakini watakimbia mbele yako.
watakimbia mbele yako. Hebu sema tena, watakimbia mbele yangu.
Watakimbia mbele yako.
Rudia tena, sema watakimbia mbele yangu.
Watakimbia mbele yako.
Kwa nini wanakimbia? Wewe umesikiliza sauti ya Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba wakati mwingine sisi watoto wa Mungu tunateseka kwa sababu hatujamsikiliza Mungu. Hakuna mzazi nani, hakuna mtoto yoyote ambaye anakosa utii kwa baba zake alafu akapata urithi na baba. Inawezekana? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo siri ya kufanikiwa, kusema siri ya kufanikiwa ndani ya mwaka huu ni kusikiliza sauti ya Mungu.
Ili ya kufanikiwa kusikia sauti ya Mungu.
Kumsikiliza nani? Mungu. Sikiliza maagizo yake, atunze kwa bidii. Alafu anasema kwamba atafanya hao maadui zako wanainuka mbele yako. Ina maana mtu anapoinuka mbele yako ni kuzuia usiende mbele. Usiende nini? Kwa hiyo mwaka huu atakayenyanyuka mbele yako, awe ndugu si awe nani, nataka nikwambie kwamba Mungu wa mbinguni ataamuru apigwe mbele yako. Apigwe nini? Apigwe nini? Apigwe mbele yako. Unakuta kuna kajitu tu, hata umemsaidia lakini ni fitina tu kila siku. Ni fitina nini? Ni fitina nini? Mara yuko hivi, mara hivi, lakini Bwana nataka nikwambie wewe, sikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Unaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, unaruhusu kutetewa katika ulimwengu wa roho, unaruhusu kupiganiwa katika ulimwengu wa roho, unaruhusu kushindiwa katika ulimwengu wa roho. Anasema watakapoinuka mbele yako, Bwana ataamuru wapigwe. Atasema watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Hebu sema wanatawanyika. Hiyo 2023, sema wanatawanya, wamekuja kwa njia ya magonjwa, sema wanatawanyika. Wamekuja kwa njia ya maneno, sema wanatawanyika. Wamekuja kwa njia ya fitina, sema wanatawanyika. Anakufitini kwa bosi wako, anakufitini kwa ndugu zako, hebu sema atatawanyika kwa jina la Yesu. Sema wanatawanyika, wanatawanyika kwa jina la Yesu. Sema kila aliyeinuka mbele yangu, sema wanatawanyika kwa jina la Yesu Kristo. Sema wanapigwa mbele yangu kwa jina la Yesu. Sema hawatasimama kwa jina la Yesu. Sema hawatashinda kwa jina la Yesu. Sema hawatastawi kwa jina la Yesu. Sema wanapigwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema moyo wangu umekaza kumpenda Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Sio una ahadi tunazoahidiwa. Unaposikia sauti ya Mungu, acha kwa sababu, acha nini? Mheshimu Mungu, mheshimu nini? Mheshimu nini? Mheshimu Mungu. Usiangalie sio mazingira, sio usiangalie mazingira, sio usiangalie huu mwili. Nataka nikwambie kwamba unapingana na baraka zake. Japokuwa unatamani mambo makubwa, lakini wenyewe mwili ndio una mstari wa mbele kupigana na baraka zake. Kupigana na nini? Unaweza kuomba sababu utaloana, unaweza kuomba sababu umechoka, unaweza kuomba sababu kupumzika, unaweza kuomba sababu nyingi kwamba umechoka. Wewe kila siku tu unawaahidi tu. Anataka ucheleweshwe, anataka uwe vile vile. Anataka nini? Anataka nini? Anakuletea manunguniko, anakuletea nini? Anakuletea nini? Ili unasema mimi nawahi tu pale naomba, mimi nawahi tu pale nafanya usafi, mimi ninakesha tu kila siku. Anakuletea manunguniko ndani ya moyo. Anataka kukuchelewesha baraka. Sema wewe mwili tulia kwanza, natengeneza mambo ya msingi kwa jina la Yesu. Sikiliza sauti ya Mungu. Usifikiri kwamba kwenye akili yako kwamba utakaposikia sauti ile mwili utakuruhusu kiurahisi rahisi. Nataka nikwambie, mwili utapingana, utakupa sababu ya kutosha. Utakwambia wewe unaumwa, utakwambia wewe usijisikii vizuri, wewe kwa namna wengine, utakupa sababu. Nataka nikwambie, mwili unataka kuchelewesha kwenye baraka zako, usiusikilize. Sema wewe mwili tulia kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana kusema nendeni kwa roho kama hamtatimiza tamaa za mwili. Mara hivi vyote vimeshindana na nini?
Kuna stress. Unaweza kuangalia nini? Unajua Biblia imesema alaaniwe mtu yote aifanyie kazi ya Mungu uregevu. Anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Kwa ndio shetani anakamatia kwa kweli na kutesa kwa kweli. Unamuita Yesu, nataka kuomba kwamba lakini kumbe umejitia mwenyewe kwenye kitabu. Umejitia nini? Mwambie mwenzako jitambue, unaposikia sauti ya Mungu usifikiri kwamba vitu vyote macho, masikio vitapokea unasema haleluya haleluya. Ni ngumu. Ni nini? Ni nini? Kwenye mambo ya Mungu, yani mwili ni wa kulazimisha. Kwenye mambo ya Mungu, huu mwili ni kulazimisha kupangilia mambo. Ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Ni kupangilia mambo. Lakini nataka nikwambie kwamba utasikia sauti kahubiri, mwili utakataa. Utasikia sauti funga, mwili utakataa. Utasikia sauti kwamba imba, mwili utakataa. Utasikia sauti simama, shangilia, msifu Mungu, mwili utakataa, usema umechoka, lala. Hapo ndio ulikuwa wakati wako wa kujiliwa, ndio ulikuwa wakati wako wa kuinuliwa, ndio ulikuwa wakati wako wa kupelekwa katika kusema hivi atakutukuza juu ya mataifa, ndio wakati wako wa kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwambie wewe mwili usinisumbue, usinifanye, usinisumbue, mimi nataka nishughulikie vitu vya msingi. Nishughulikie nini? Unaamka asubuhi mapema, unapangilia vitu vyako mapema, saa 6 tu kasoro uko hapo unasubiri, unasubiri, unasubiri kuna nini kusikia Mungu anataka kusema nini na wewe tena. Mungu kuna jambo ana haja gani na wewe tena? Usikubali mwili ukakupa ukanani, nani inasema kwamba ule mbegu ule mtoka ni mambo. Anasema ni wale watu waliosongwa na shughuli nyingi. Unasongwa na nini? Utaambiwa toa, utaambiwa nini? Mwili utakwambia utakufa. Utakula nini? Tunasema eh? Wala sasa. Unasema wewe mwili Mungu anataka kunibariki. Sema usinicheleweshe tena. Rudia tena, usinicheleweshe tena. Sema la usinicheleweshe tena. Twende mstari wa 8.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako,
Anasema Bwana ataiamuru nani baraka ije nani ije nini ije katika ghala zako.
na mambo yote utakayoyatia mkono wako,
Sema na mambo yote atakayotia mkono.
naye
Sasa mambo hebu sema mambo yote atakayotia mkono wangu Bwana atayabariki.
Bwana atayabariki.
Bwana atayabariki.
Bwana atayabariki.
Kwa nini ubarikiwe? Sema kwa nini ubarikiwe? Inaisikiliza sauti ya Mungu. Piga tena Mungu wako makofi, sema nimeisikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kusikiliza sauti ya Mungu kuna faida. Nyakati zinakuja, wakati zinakuja. Nikaambia kabisa kwamba leo utakuwa na mvua. Utakuwa na nini? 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 Utakuwa na mvua. Sasa mimi ndio kwa mfano wewe nikajiandaa. Nikafanya nini? Kwamba naporudi baadaye najua kwamba mazingira hayatakuwa nini? Mazuri. Sasa kama labda akili yangu ingekuwa nisingesikia kama nisingesikia nini? Kwa sababu nikwambia kwamba hata na wewe ukiwa na sauti ya Mungu inakwambia wahi mapema, maana mvua itakuzuia kwenda. Inafanya itakuzuia nini? Itakuzuia kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Mungu anakwenda kutusaidia pale unaposikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utaona mstari wa 13 mimi naupenda sana. Anasema kwamba Bwana atakufanya wewe kuwa kichwa wala sio mkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio tutakuwa maombi yetu makubwa sana. Mwambie Mungu hii 2023 sitaki kuwa mkia. Watoto wangu sitaki wawe mkia. Sitaki kuwa mkia kimtazamo, kifikira, kiutendaji. Sitaki kuwa mkia. Sitaki kuwa nini? Sitaki kuwa nini? Hiyo ndio point, ndio maombi yetu tutasimamia sana hapo. Tutasimamia sana hapo kwenye jambo la kuwa nini? Mkia. Bwana Yesu sana. Kwa kila kitu unakuwa mkia. Kwenye mchango wa familia ni mkia. Kwenye jambo la kula ni mkia. Ile kuwahi kanisani ni mkia. Kwenye kazi biashara yako ni mkia. Haya, ya nini yote hiyo? Hebu tume na kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Tunaelewa watu wote kwamba mkia unakaaga wapi?
Bwana Yesu sana. Si tunafahamu? Kwa nini usifadhaishwe na macho? Maana macho yanakaa mbele na heshima yake. Yana nini? Yana nini? Yana heshima yake. Lakini anasema Biblia inatuambia tutakuwa vichwa wala sio mkia. Sio wewe tu, hata watoto wako watakuwa kichwa. Kwa nini wanakuwa kichwa? Umesikiliza sauti ya Mungu. Maadui wanainuka mbele yako kwa sababu umesikiliza sauti ya Mungu, Mungu amekupigania. Wanakutokea kwa njia moja, wanatawanyika kwa njia saba. Wanataka kuiba uchumi wako, wametawanyika kwa njia saba. Wanataka kukuletea ndoto, unatanguliza, unaanguka kwenye mlima, umetanguliza kichwa chini, miguu juu. Bwana ndo amewasambaratisha. Bwana anafanya nini? Unajua kuna ndoto zingine za ajabu. Naambia mtumishi, nimeota ndoto shimo ndefu kweli kweli, nilikuwa naporomoka kwenye shimo hapo, nimetanguliza kichwa. Ametanguliza nini? Sasa kuna kupona na shida ya kichwa, hata ukiwa kwenye taa ukitanguliza kichwa, wewe umeondoka. Wewe gani? Unataka kuondoka? Kwa nini unakubali mtu akunania kuporomosha kwenye shimo umetanguliza kichwa? Sema ondoke mtu hapa. Sema tena ondoke mtu hapa. Sema tena ondoke mtu hapa na kafara kwa jina la Yesu. Alikuwa mzee mmoja anaitwa Eli, alianguka tu kwenye kitu akavunja shingo akaondoka. Kwenye Biblia inatuelezea. Si unaona hicho kitu ni kifupi? Si unaona hicho kitu ni kifupi? Lakini mtu akikunyanyua juu akakutanguliza, akatanguliza kichwa, akatanguliza nini? Kichwa. Unafanya nini? Unavunjika nini? Shingo. Ukivunjika shingo kuna nile, kuna POP ya nini? Hamna. Bwana sana. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Huyo aliyejitanguliza kichwa chini miguu juu. Inaonekana wazi alitaka kuniua.
Inaonekana wazi
Lakini neno la Bwana limesema hao maadui wanainuka mbele yangu, Bwana ataamuru wapigwe, watanitokea kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba.
lakini neno la Bwana hawa maadui wanainuka mbele yangu, Bwana ataamuru wapigwe, watanisogea kwa
Hebu sema na watawanye, na watawanye, na watawanye kwa jina la Yesu. Sema na watawanye na wasambaratisha kwa jina la Yesu. Hao ndio walionitokea kwa njia moja. Sema na wasambaratisha kwa jina la Yesu. Sema na wasambaratisha kwa jina la Yesu. Wewe ni wachawi, ni waganga. Sema na wasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema sitakuangukia, sema nitakuwa kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi kichwa, kichwa, kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Na kupeleka kipengele cha pili. Ile nani mstari ule wa 41 nani tutaanzia pale. Bwana Yesu sana. Biblia inajaribu kutueleza kwamba tukikataa sauti ya Mungu, tukikataa nini? Sauti ya Mungu. Wewe hautainuka, lakini utashangaa mgeni anakuja anafanikiwa. Mgeni anafanya nini? Wewe utakuwa nani? Wewe utakuwa ni mtu wa kuhangaika, lakini mgeni atakukopesha. Mgeni atafanya nini? Atakukopesha kwa sababu umeshindwa kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo uko na mimi hapa, ukinisikiliza mimi hapa nataka nikwambie kwamba utafanikiwa. Usiponisikiliza atakuja mwingine atanisikiliza kwa salama, anaweza kufanikiwa. Wewe uko vile vile. Wewe uko nini? Wewe uko nini? Wewe uko vile, wewe uko vile kwa sababu umekataa kusikiliza sauti ya Mungu. Kusikiliza sauti ya nini? Sauti ya Mungu. Kwa hiyo sindano kwamba usikubali kuwa na kiburi, usikubali kuwa na nini? Usikubali kuwa na kiburi. Usikilize Mungu. Umeambiwa wai wai, umeambiwa kwamba imba imba, umeambiwa funga funga, umeambiwa na nini? Ni wakati wa kunani wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kumtafuta nini? Ni wakati wa kumtafuta nini? Kwa hiyo wale watu wote waliokuwa wanabishana na Musa ndipo waliendelea kupata madhara huko njiani. Walipata nini? Safari ilikuwa inaishia njiani. Inaishia nini? Inaishia njiani. Hebu soma. 28:41.
Utazaa wana na binti,
Utazaa wana na binti,
lakini hawatakuwa wako wewe,
hawatakuwa kwako wewe,
kwa sababu watakwenda utumwani.
kwa sababu watakwenda utumwani. Kwa hiyo utazaa wana na mabinti, yaani watoto wa kiume na wa kike, watakuwa sio wa kwako, watakuwa wameenda wapi? Utumwani. Utashangaa watoto wamekuwa ndio wakabaji huko, ndio unasikia labda amekuwa fanya rodi huko, amekuwa nini, kwa sababu wewe nani ni wa kwako, lakini hajataka kufuata misingi ya nini? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo usipomsikiliza Mungu leo, hata na watoto hawatakusikiliza. Hiyo ndio shida. Hawatafanya nini? Hawatafanya nini? Hawatakusikiliza. Sema utazaa wana lakini hawatakuwa si wa nini? Wa kwako. Ndio.
Miti yako yote na mazao ya nchi yako nzige watakuwa nayo,
Kweli ndio kwamba utafanya kazi, utalima mashamba, nzige wanakula. Nzige wanafanya nini?
Anakula.
Kwa sababu umekataa kufanya nini? Kusikiliza nani?
Sauti ya Mungu.
Sema mimi nasikiliza Mungu. Sema mimi nasikiliza Mungu. Sema mimi namsikiliza Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Yesu. Yesu.
Mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako,
Anasema mgeni aliyo kati yako atazidi kupaa
nawe utazidi kushuka chini.
Hebu mwambie mwenzako, mwambie mgeni ataendelea kupanda juu juu yako. Hebu sema tena. Bwana sasa. Bwana sasa. Kwa sababu gani? Mgeni atakuja mtume.
Sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu. Mwingine amekuwepo aliyetumia nini?
Sauti ya Mungu.
Anasema mimi niko pale pale nafahamu vizuri.
Vizuri.
Nafahamu vizuri. Kwa hiyo anakuja mgeni anafahamu nini?
Anapaa juu yako.
Juu yako. Alafu anabaki kwa nini?
Chini. Yeye atakukopesha,
Yeye atakukopesha,
wala wewe usimkopeshe.
wala wewe usimkopeshe.
Yeye atakuwa ni kichwa,
Yeye atakuwa ni kichwa,
wewe utakuwa mkia.
wewe utakuwa mkia. Tosha tu hapo. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana mtu bila kunani kuto kusikia sauti ya Mungu, bila kuheshimu madhabahu ya Mungu, bila kuheshimu sauti ya Mungu, kuna hasara kwenye maisha. Hasara yake inakuja ni kwamba mgeni anakukopesha, anakuwa juu yako, anakuwa juu yako. Sasa atakapokuwa juu yako, anakuambia kwamba wewe hutamkopesha, ila yeye atafanya nini? Yeye atakukopesha. Wewe utazidi kushuka chini, yeye atafanya nini? Atapaa juu yako. Pale sasa. Sasa kama kwamba mwaka huu sikiliza sauti ya Mungu. Pale sasa. Sikiliza nini? Sikiliza nini? Sauti ya Mungu. Mungu amekuja anapoleta neno lake, analeta kwa makusudi, anataka kukusaidia, anataka kubarikiwa. Kama amesema kwamba atakubariki mjini, atakubariki mashambani, nataka kutoa baraka za Mungu zipo. Maana amesema kwamba wanani wamtumainie Bwana kama mwamba wanani kama mlima Sayuni, hawatatikisika hata milele na milele. Weka tumaini lako kwa Mungu, weka tumaini kwa nini? Yale mambo ya zamani achana nayo. Fanya nini? Fanya nini? Fanya nini? Achana nayo. Ndio maana tunaita mwaka mpya. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kama ulikuwa ni mgomvi mgomvi, achana nayo. Kama ulikuwa ni mtu tu wa kulaumu watu, achana na hiyo mambo. Kama ulikuwa ni mtu wa kuchelewa, achana na hivyo vitu. Kama ulikuwa ni mtu kwenye mambo ya kunani ya kufunga, unapiga piga kona, achana na hiyo mambo. Achana na nini? Achana na nini? Achana na hayo mambo. Kama kutoa uwezi, kumhubiria mtu aje kwa Yesu uwezi, kumshuhudia tu zile shuhuda wanazoshuhudia wenzako uwezi, umeni wakwambia basi omba uwezi, ombea tu hata nani, ombea nani, hebu fungua hata ibada hapo uwezi, hebu fanya nini? Bwana sana. Angalia nani, tafuta kazi ya kufanya, tafuta nini? Tafuta kazi ya kufanya, tafuta kazi ya nini? Hata hicho kitu tukikalia kinahitaji kifanye nini? Kioshwe. Bwana sana. Kwa hiyo kazi nyumbani mwa Mungu zipo nyingi. Sasa kazi kwa ziko nyingi. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo wewe, mimi na wewe tukawa ni sehemu ya kumtumikia Mungu. Tusije tukaruhusu tukaja tukapata hivi vitu tukawa nani, sisi tukawa mkia kabisa. Alafu mwingine anaendelea kupaa juu, anaendelea kupaa nini? Anaendelea kupaa juu. Hebu sema ninabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi nasimamia kwa juu kwa jina la Yesu Kristo. Kila atakayeinuka juu yangu awe mwanamke au mwanaume, Bwana amesema hivi, ataamuru apigwe mbele yangu. Sema wote watapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema wote watapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema wote watapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi ninatamka nitaisikiliza sauti ya Bwana Mungu wangu kwa bidii zote na kushika yale maagizo yake, na nitabarikiwa mjini na nitabarikiwa shambani. Hakuna ambaye yoyote anaweza kunizuia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na nitazaa watoto watanisikiliza, nitalima mashamba, hakuna nzige atakayekula ile mizabibu yangu, maana Bwana anailinda, anajua kabisa yale yule mazao yale anayopata ninamtolea yeye kwa uaminifu, yanapeleka injili mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sikia Mungu wako makofi kama unamuelewa. Sema kwa Mungu nafunguka. Sema kwa Mungu nafunguka.
Sema ufahamu wangu unafunguka. Unasoma neno mwenyewe hilo alafu unashindwa kulitii. Sio kweli? Umesoma neno hapo unasikia kabisa soma mahali fulani, umesoma mahali atakwambia usiogope, wewe unaogopa. Unapataje utetezi? Umesoma neno hapo unaambia songa mbele, songa nini? Songa mbele. Wewe bado umekaa, alafu unaanza kulaumu watu wanasema hawajaja kulitia moyo. Anasema nini? Bwana sasa. Mwamba hizi nyakati za kusimama kwa nini? Kusimama kwa miguu yako. Bwana sasa. Ukisubiri mtu aje akutie nini? Aliona nini? Akutie moyo. Akati tayari Yesu ameshakutia moyo. Na wakati mwingine ili uelewe vizuri, ndio maana anawazuia hata watu hao wasije. Ili uelewe vizuri, ili uelewe nini? Uelewe nini? Achana hizo kwa kuweka matumaini kwa watu, achana hivi vitu. Vinakuchelewesha mtu wa Mungu, unaacha kusikiliza sauti ya Mungu, unasikiliza watu. Unasikiliza nini? Unaacha kutembea na sauti ya Mungu na neno la Mungu, unaanza kutembea na maneno ya watu. Unatembea na nini? Unatembea na nini? Tembea na neno la Mungu. Neno la Mungu atakwambia, mimi nakwambia vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Hata nini? Halitapita. Mume wako anaweza kupita, mke wako anaweza kupita, watoto wanaweza kupita, lakini neno la Mungu halitapita. Ndio maana nataka nikwambie kwamba ukiweka matumaini kwa watu, ukiweka nini? Utalazimika sana kuombea kwa bidii sana. Kuombea kwa nini? Kuombea kwa nini? Ili kwa bidii, hiyo sio pakulia, wakakuuliza kilio ambacho machozi hayatafutika. Machozi hayatafanya nini? Hayatafanya nini? Hayatafutika. Nataka nikwambie kwenye kumtumikia Mungu usifikiri jambo la mama la mama. Yuko mama mmoja kwenye kitabu kile cha nani cha Mathayo inajaribu kuelezea. Yule mama alikuwa nabii. Na aliweka kwamba asimame akae kwenye madhabahu ya Mungu, akae muombe Mungu mpaka Yesu azaliwe. Na Mungu akampa uhuru. Hawa anaenda anaomba anarudi, hawa anaenda anaomba anarudi. Lakini ikafika mahali yeye akapata mume, alipopata mume akajisahau kabisa. Hata kwenda kwenye nyumba ya Mungu akwenda. Akaanza kumwomba na Mungu ampe watoto. Mungu akafunga akasema nikimpa watoto kama kwa mume tunakuwa tabu hivi itakuwa. Akafunga watoto. Alipoona kwa watoto pale amefunga kwa watoto bado hajitambui, akaua yule mume. Akaua. Akasema mume wake akafa. Mume wake alipokufa yule mama akabeba, anasema hivi akaenda na kurudi nyumbani mpaka Yesu alipozaliwa. Usifikirie, usichukulie mambo ya Mungu mambo kiani, mambo ya mchezo mchezo, mambo ya nini? Usifikirie, unajua shida yetu tunashindwa kupata faida kwa Mungu, maana Mungu tumemweka ni wa ziada. Mambo ya Mungu tumeweka ziada. Hakuna mtu yoyote mwenye ufahamu, yaani mwenye ufahamu wake vizuri kabisa, yaani kichwa chake kinafanya kazi vizuri, yaani inachaji vizuri kwa Mungu, alafu akafanya mchezo kwenye mambo ya Mungu. Bwana sana. Bwana sana. Kichwa inafanya nini? Yaani anaelewa ni vizuri, yaani anaelewa vizuri, anaelewa vizuri kabisa. Habari jinsi ya Mungu ambapo anaweza kukutetea. Bwana sana. Sikiliza sauti ya Mungu, baraka zipo. Badilika kiutendaji. Badilika nini? Badilika nini? Badilika nini? Kila kitu usiangalie tu kwamba kila kitu kinahitaji maandalizi, hata kwenye mambo ya Mungu kunahitaji maandalizi. Unahitaji nini? Mimi nimesimama hapa toka usiku nilikuwa najiandaa. Nilikuwa nini? Nilikuwa nini? Kwa hiyo nawe jiandae kukutana na Mungu. Jiandae kuomba. Jiandae kutafuta Mungu. Utakutana na Mungu. Nasema maandalio ya moyo ni mwanadamu, lakini jawabu la Mungu linatoka kwa nani? Kutoka kwa Bwana. Tunaona waimbaji wanani huko wanafanya mazoezi na nini, muda wanakuwa na muda mwingi wa kujiandaa, lakini wewe hata kusoma Biblia inakuwa shida. Hebu mwaka huu ikawa ni ya utendaji, soma Biblia, soma nini? Peleka kwa watu habari njema, jifunze kutembea na habari nzuri, jifunze kutembea na habari njema ambazo zinaleta furaha kwa watu. Utaruhusu baraka zikujie kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema nitapeleka neno la baraka. Hebu sema nitapeleka neno la baraka. Punguza malalamiko, punguza nini? Punguza nini? Maana utakuwa unalalamika hata hujui nani unamlalamikia. Unapoteza sifa ya kuwa mtoto wa Mungu. Mtoto nini? Ukiongea na mtoto unalalamika, unaongea na mume wako unalalamika, unaongea na jirani unalalamika, unaongea na nini? Unalalamika. Hey! Bwana. Hapo mimi unalalamikia. Wakati mwingine mimi nataka nikwambie kwamba wakati mwingine mtu anaweza akakuchokoza alafu ndio ukaonekana kwamba ni kichaa, kumbe yule anayekuchokoza ndio alikuwa anakuwa na shida.
Anza kulalamikia, pima wewe, kwa sababu wewe una akili timamu, una akili nini? Pima, ana akili nzuri. Ana akili nini? Ana akili nini? Kwa hiyo unajua kwanza kwamba kama angekuwa na akili nzuri kweli asingenichokoza. Asingefanya nini? Sasa wewe ukaanza kushinda naye, wote mnaonekana hamna akili nini? Nzuri. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apesa sana. Hebu mwambie wenzako nitaisikiza sauti ya Mungu. Sema na nitaisikiza sauti ya Mungu kwa bidii zote. Sema kwa bidii zote na kushika yale maagizo yake. Na kushika yale maagizo yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, hebu nifungue ufahamu. Hebu nifungue ufahamu. Wakati mwingine nimehangaika na mtu ambaye ametumwa na shetani ili anicheleweshe. Mimi nikapambana naye mwilini. Mimi nikapambana naye mwilini. Kumbe alikuwa amebeba ajenda zingine za siri. Bwana Yesu, wale maadui wanayenyanyuka mbele yangu ili wanichokoze usiku na mchana, sio wanaofyeka katika ulimwengu wa kiroho, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo hai.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa hiyo anakuja anakuchokoza leo, anakuchokoza kesho, anakuchokoza yaani kila siku tu, ili tu akufanye uwe na kilio kilio, ili akufanye uwe na maumivu, ili akufanye ukate tamaa. Ukate nini? Ukate nini? Tamaa. Lakini kumbe ndani yake amekuja kwa sura ile, amekuja mtu, amekuja mtu na ambaye unamfahamu, lakini kumbe ndani ni shetani. Ndani nani? Ndani nani? Unajua alionekana Yohana Mbatizaji. Yohana nini? Mbatizaji hivi akitembea, nani akitembea, lakini ndani yake ni Elia, ndani yake nani? Ila anatembea amekuja jina ni jina tulivyo nini? Limebadilika, ila ndani ni nani? Kwa hiyo utakutana na mtu ndani yao, yaani ndani ni shetani, ila kwa huyu hivi ni mwili unamfahamu kabisa, anaitwa Kapesa. Kazi kitu yako. Alimekana. Kwa hiyo tunaanza Kapesa, amenichokoza, sio amefanya hivi, sio amefanya hivi, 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 hivi. Watu wanafanya, watu wanakusikiliza, watu wanafanya, wanabaki na malalamiko. Yeye nani yule Kapesa yeye anaondoka pale, shetani anaanza kutoka tumemweza. Kila siku tunatumia staili ile ile. Tunatumia nini? Yeye kwanza nikwambia kwamba yeye kazi yake tu, yaani ametumwa kazi yake, yaani akufanye kila siku unune. Kila siku kufanya nini? Kila siku kufanya nini? Kwa hiyo kila kidogo anakuletea mambo ananuna, anakuletea mambo ananuna, anakuletea mambo ananuna, anakuletea mambo ananuna. Sema nakataa uovu kwa jina la Yesu. Sema nakataa uovu kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza sauti ya Mungu. Mungu atakwambia huyu sio mtu, usimjibu. Usifanye nini? Huyu usipigane naye. Lakini kwa sababu sauti ya Mungu hausikii, unaanza kukunja shati, unaanza kutukana naye, unaanza kusema kwa watu, unaanza kuhangaika, sio amenifanyia hivi. Unajichelewesha, sema kwa kaona unakataa upuuzi kwa jina la Yesu Kristo. Kwani mtu akikusema akifanya nini? Akikusema ulali kwake, ulikuoni chakula chake, unacheka ya kuongeza naye. Kwa nzuri sana. Hiyo ni wakati mwingine kutokuwa na nani, kutokuwa na mtazamo mpana wa kiungu. Wewe unasafiri hapo unaambiwa gari saa 12 ndio unakwenda Moshi. Saa ngapi? Saa 12 unakwenda Moshi. Alafu unakwenda hapo umebeba mabegi yako na unakutana na mtu anakuambia wewe una akili ni mjinga, unashughulika naye. Yeah? Au unashughulika naye? Kwa nini unashughulika naye? Lakini kwa sababu unawahi mali. Ungekuwa una mali ungesimama. Unataka nieleze vizuri. Na kitu nini? Au unaweza kujifunga na kamba kwenye kiuno na nini? Hata mmoja, hata mambo ni. Bwana Yesu sana. Twende speed. Shetani ana wakati mchache anapambana sana na watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu sana. Sikiliza sauti ya Mungu, kuna baraka. Kuna baraka mtu wa Mungu. Umepewa kuimba imba, umepewa kuomba omba. Fanya vile yani mambo, umepewa kutoa, toa. Shetani nataka nikwambie kwamba pesa inaweza ikawa ya kwako, pesa ikawa nini? Lakini shetani kwenye mambo ya Mungu atakuingilia pale, ataanza kukupa sababu za kutosha mpaka unachana na Mungu, mpaka unachana. Alafu matokeo yake ndio inakuwa mwisho wako wa kubarikiwa. Mwisho wako sasa. Bwana Yesu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwani hujaipata hela, hujapata, unajua kanuni kabisa, unajua nini? Kanuni kabisa. Alafu kuna sauti zingine zinaweza kukusemesha. Wewe haijaitokea. Haijaitokea umepata hela, alafu umepata hela, unajua kabisa kwa nini kanuni, alafu kuna sauti zinaanza kusemesha semesha, sema usifanye hivi, usifanye hivi, naanza kukusemesha. Wamezaliwa umepata vifaranga na umepata vifaranga au umepata nani, umepata na mtolee Mungu malimbuko. Unaanza sauti inaanza kukusemesha, unaanza kufanya nini? Unaanza kufanya nini? Wewe unaona tu nani makuta hapo nani mwisho wa mwezi unapokuwa kabisa nani? Ile nani unaona unapokuwa kazi. Unasema kwamba sasa ukitoa yule baba yule, sasa yule baba sasa hivi, yule baba atakuwa hivi. Naanza kufanya nini? Naanza kufanya nini? Kwa hiyo ile ukishinda kusikiliza sauti ya Mungu unatoa. Ukishindwa unasema anivumilie. Afanye nini? Alisubirie. Sasa unashangaa hapo na kwa nini? Kwa hiyo sikiliza sauti ya Mungu. Sikiliza nini? Sikiliza nini? Sikiliza sauti ya Mungu. Mungu alivyokuwa ana upendo na sisi, anakupa asilimia, anakupa vyote, alafu anakuambia kwamba yani amekupa vidole 9, anakuambia nipe kimoja tu, unakataa. Unafanya nini? Unasema sasa mkono mmoja utakuwaje sasa? Mkono mmoja utakuwaje? Yanakuwa maswali. Bwana Yesu sana. Mungu wa mbinguni atusaidie sana mwaka huu. Atusaidie sana mwaka huu. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, ninatangaza kuanzia sasa, mimi sitakuangukia, mimi nitakuwa kichwa kwa jina la Yesu Kristo, mimi nitakuwa kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo kuanzia leo ninakataa kwa jina la Yesu Kristo maisha ya taabu na ya mateso, tunakataa ile nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafanya vita na kila utawala wote wa giza wa kishetani, tunausambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafanya vita na waganga wote, tunafanya vita na nguvu ya aina yote ambayo inaziba masikio yangu, tunaisambaratisha kwa jina la Yesu. Ambayo nguvu ya aina yote mfalme muhimu kumsikia Mungu ndani ya mwaka huu 2023, hiyo nguvu tunaikamata, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu, tunaipiga sasa, tunaikatakata sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Mapepo ya aina yoyote yaliyotumwa yanizingire, yaliyotumwa yanichanganye, ili nisimsikilize Mungu, tunakamata hizo nguvu, tunazisambaratisha sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakatilia mbali kwa jina la Yesu hizo mamlaka zao zote, hizo tawala zao zote tunasambaratisha sasa, kila mamlaka za kusema, kila mamlaka za giza tunasambaratisha sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakatilia mbali sasa hayo majeshi yao yote kwa jina la Yesu, tunasambaratisha hizo nguvu, tunazikatilia mbali sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Mfalme wa Bwana, tunasimama kinyume na kila ufalme wa shetani na kila ufalme wa kiganga, tumesimama nao kinyume, tunasambaratisha hizo nguvu, tunazikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Nguvu ya aina yote mfalme wa Bwana ambayo inatuzuia kumzuia, inatuzuia kumsikiliza Mungu, tunaikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Maana umetuambia Bwana, tusema msikiliza kwa Mungu Bwana, ukasema tumelaaniwa mfalme wa Bwana. Mimi nakataa kutembea kwenye laana, mimi nakataa kutembea kwenye laana, tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Maana umesema mfalme wa falme Bwana, tutalima Bwana mashamba Bwana, lakini nzige watakula Bwana, tutazaa watoto wetu Bwana, lakini hawatatusaidia sisi, watakuwa watumwa mfalme wa Bwana. Na ukasema Bwana, mgeni atakuja Bwana, yeye atapaa juu Bwana, na sisi tunashuka chini. Tunaomba Bwana Yesu, tusikilize sauti yako, sisi tuko watu wa kwanza kupaa, sisi tuko watu wa kwanza kupaa kwa jina la Yesu Kristo. Tumekamata kila ufalme wa kishetani, tumekamata kila ufalme wa kiganga, tunakatakata sasa kwa damu ya Yesu, tunasambaratisha kwa jina la Yesu hizo mamlaka zao zote, hayo majeshi yao yote tunakatilia mbali kwa damu ya Yesu. Maana umesema namna hiyo itoke, bali kwa kufunga na kuomba tunasambaratisha sasa kila ufalme wao sasa, tunakatakata sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakamata wafalme wote, tunakamata watawala wote. Angalia Bwana Yesu, tumekuja wote kwa nia moja, tumekuja wote kwa moyo mmoja, tunahitaji Bwana matano, tunahitaji matano Bwana. Sika saka, angalia watoto umekuja mbele zako, tunakuhitaji Bwana mabwana, tunaomba ukatuonekanie, tunaomba ukatuonekanie kwa damu ya Yesu Kristo. Kasimame Bwana mabwana, kasimame mfalme wa falme, kasimame Mungu wa milele. Tunakatilia mbali kila ufalme wao wote, kila utawala wao wote, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu. Hizo mamlaka zote za kuzimu, hizo mamlaka zote za giza tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu. Tunapiga kila utawala, tunapiga kila majeshi yao, tunasambaratisha sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakatilia mbali wa majeshi yao, tunapiga hizo nguvu zao, tunazisambaratisha sasa.
Tunazisambaratisha sasa kwa damu ya Yesu Kristo, mfalme wa Bwana. Bwana umesema mwenyewe mfalme wa Bwana, utatufanyia kuwa vichwa Bwana, unatumikia mfalme wa Bwana kuanzia leo, mfalme wa Bwana, roho ya ile safiri na mimi, roho ya mke Bwana, tunasambaratisha Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Wewe umetufanya vichwa Bwana, ulipotokea pale msalabani umetufanya kwa kuwa vichwa, lakini yuko shetani ambaye anapambana na sisi, ambaye anashindana na sisi. Leo anakamatwa kwa jina la Yesu, anavunjwa vunjwa sasa, anakatakatwa sasa kwa damu ya Yesu Kristo, mfalme wa Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, mfalme wa Bwana. Kuna Mungu amesema anataka kutubariki, kuna Mungu amesema anataka kutuinua, kuna Mungu amesema anataka kutuinua. Kwa ya shetani Bwana ambaye anatuzuilia Bwana, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu hizo nguvu zao zote, hizo mamlaka zao zote, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu. Tunapeleka mkono wa Mungu kona zote kuonea Bwana, tunapeleka mkono wa Mungu mataifa aina mbalimbali Bwana, tunaweka mikononi mwako watu wanaotufuatilia Bwana kwa njia ya YouTube mfalme wa Bwana, kwa njia ya Facebook mfalme wa Bwana, tunaomba Bwana Yesu gusa mikono ya mfalme wa Bwana, bariki ndani ya mwaka mfalme wa Bwana, bariki ndani ya mwaka mfalme wa Bwana, fungua yale masikio Bwana, fungua yale masikio mfalme wa Bwana, fungua yale masikio mfalme wa Bwana, kila aliyofunga kwa jina la Yesu, awe mwanamke awe mwanamke, tunasambaratisha hiyo nguvu, awe ni mwanaume, tunapiga hiyo nguvu aliyofunga masikio yetu, ili tusimsikie Bwana, ili tusimsikie Bwana. Tunakamata upanga, tunakatakata sasa, tunakatakata sasa, tunakata kwa damu ya Yesu kila roho ya aina yoyote inayotutenganisha na kumsikia Mungu, tunaikatilia mbali sasa, tunaikatilia mbali sasa. Kata usimwangalie mwenzako hapa, tengeneza mwaka huu kwa jina la Yesu, tengeneza mwaka kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu wa mbinguni, Bwana, mimi sitaki Bwana mfalme wa Bwana aje mbele mfalme wa Bwana, yeye pale juu alafu mimi mgeni mwake. Maana umesema Bwana, mgeni Bwana atakopeshwa, lakini sisi Bwana tunatamka mfalme wa Bwana, sisi ndio tunapaa juu kwa jina la Yesu, sisi ndio tunainuka juu kwa jina la Yesu. Tumesambaratisha kila falme, tumesambaratisha kila tawala, tumesambaratisha hizo mamlaka zao, tumeziteketeza kwa damu ya Yesu, tumekatilia mbali hizo mamlaka zao, tunakatakata sasa hayo majeshi yote ya kuzimu, hayo majeshi yote ya kuzimu, hayo majeshi yote ya kuzimu tunayasambaratisha kwa jina la Yesu. Tumesambaratisha nguvu zao, tumesambaratisha tawala zao, tunapiga kwa damu ya Yesu, tumesambaratisha majeshi yao, tunaangamiza sasa kwa damu ya Yesu. Kila mamlaka zote za kuzimu na za giza tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu, tunaangamiza kila utawala, tunakatilia mbali kwa damu ya Yesu. Hizo mamlaka zao zote tunazisambaratisha, tunazikatilia mbali kwa damu ya Yesu, tunaangamiza kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya aina yote inatuzuia kumpendeza Mungu, inatuzuia kumpendeza Mungu, tunaikatakata kwa damu ya Yesu, tunaikatakata kwa damu ya Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu, wale majeshi ya aina yote waliotufuatilia usiku, mfalme wa Bwana, waliofuatilia yule mama, tunawakamata sasa, tunawakatilia mbali kwa damu ya Yesu, tunawakatilia mbali kwa damu ya Yesu, tunawakatilia mbali kwa damu ya Yesu, tunakatakata hizo nguvu, tunaziteketeza, tunaziangamiza sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakatilia mbali ya majeshi yao, tunayasambaratisha kwa damu ya Yesu. Tunamuinua mkono wa Mungu leo, kasimame na yule mama akapate kazi kwa jina la Yesu. Tunainua mkono wa Mungu, tangulia biashara yule dada, tangulia kwa jina la Yesu. Tunainua mfalme wa Bwana, tangulia yule mama kule kazini kwa damu ya Yesu Kristo. Kasimame Bwana, Bwana kaonekane, Bwana kaonekane, Yehova Nisi, Yehova Shama, Bwana kasimame, Mungu mwaminifu kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana kamwinulie mfalme wa Bwana, wanasheria wazuri, mfalme wa Bwana, atakaweza kutengeneza hoja ili akashinde mfalme wa Bwana, ili akashinde mfalme wa Bwana. Tunakataa kucheleweshwa na kuzuiliwa, tunakataa hizo nguvu, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tumekatilia mbali mamlaka zao, tumekatilia mbali majeshi yao, tumeyasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tumepiga hizo falme zote, tumepiga hizo majeshi yao yote, tumesambaratisha kwa damu ya Yesu. Kamata upanga kwa damu ya Yesu, kila adui aliyeruka mbele yako, kata kata kwa damu ya Yesu Kristo. Amuru hizo baraka zikuingie kwa jina la Yesu. Maana mstari wa 8 ule anasema Bwana ataiamuru ya baraka ije na kukupata, lakini utakapotia mkono wako Bwana atakuatilisha kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwambie sawa sawa na neno lake. Yeye alisema anaangalia neno lake apate kuelekeza. Mwambie Bwana mabwana, leo niko mbele zako, nakuhitaji Mungu mwaminifu, nakuhitaji Mungu mtakatifu, nakuhitaji Mungu mkamilifu. Naomba ukasimame na sisi, tuko mbele zako Bwana, tunakuhitaji Bwana mabwana, umesema tukukaribie leo, unatukaribia mfalme wa Bwana, tumekuja tunataka Bwana useme na sisi Bwana, tusikie sauti yako Bwana, tusikie sauti yako Bwana. Musa alikataa Bwana bila kwenda na wewe Bwana, bila kwenda na wewe. Akasema Bwana, kama utaenda na sisi, akasema usituchukue hapa, akasema usituchukue hapa. Wewe Bwana Yesu, hiyo 2023 tunataka kwenda na wewe, hiyo 2023 tunataka kutembea na wewe, tunataka kutembea na wewe, kila utukufu Bwana, kila utukufu Bwana, wewe umetuahidi Bwana, unamtukuza kosa Bwana, unamtukuza yule mama, unamtukuza yule baba, ndani ya mataifa yote, ndani ya mataifa yote. Ndio maana tumeanza, ndio maana tumeanza. Kalitukuze Bwana Yesu, jina lako Bwana, kalitukuze Bwana Yesu, jina lako Bwana. Tunakuinua wewe Bwana, tunakuinua wewe Bwana. Watoto wako tumekusanyika ndani ya madhabahu yako hapa, ndani ya madhabahu yako hapa, tunakuinua mfalme wa Bwana. Tunakataa kutembea na maisha ya bahati mbaya, na maisha ya mashaka mashaka, na maisha ya mateso. Tunakataa Bwana Yesu, tunaomba tusaidie. Baba Mungu leo mbingu na nchi, Baba Mungu leo mbingu na nchi. Bwana Yesu, yule nyoka aliyelaaniwa aliyotesa watoto wa Mungu, tunakumwagisha sasa. Awashe moto kona zote, awashe moto kona zote, acha baradega, acha baradega kwa jina la Yesu Kristo, acha baradega kwa jina la Yesu. Tunawasha moto, tunasambaratisha kila utawala, kila ufalme, tunausambaratisha kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya mkia iliyotembea nayo tunaikataa, tunaikataa kwa damu ya Yesu. Tunakataa kuwa mkia, iwe ni kazini, tunakataa kuwa mkia, iwe ni nyumbani, tunakataa kuwa mkia, tunakataa kwa damu ya Yesu. Kwanza leo tunakataa roho ya mkia kwa jina la Yesu, tunaikataa roho ya mkia, iwe ya familia tunaikataa, iwe ya ukoo tunaikataa, iwe ni mahali hapa tunaikataa kwa damu ya Yesu. Tunakataa roho ya mkia, tunakatakata roho ya mkia, leo unakatika, leo unakatika kwa damu ya Yesu. Huyo adui anainuka mbele, anainuka kwenye afya, anainuka kwenye afya, afya za watoto wetu. Leo unakatwa katwa, unainuka Bwana kwa ajili ya yule mama Bwana, tunakatakata kwa damu ya Yesu Kristo. Tumesambaratisha hizo ngome zao, hizo tawala zao, tumezisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu mwaminifu, na wewe unatawala dunia mbinguni, na matendo yako yamekuwa ni makubwa, uaminifu wako umekuwa ni wa ajabu. Tumesambaratisha kwa jina la Yesu hizo mamlaka zao zote, hizo tawala zao zote, tumezisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tumesambaratisha kwa jina la Yesu hizo mamlaka zao, hizo ngome zao zote, tunaziwashia moto kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaangamiza sasa kila watawala wote, kila wafalme wote, tunawasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapiga hizo ngome zao, tunaangamiza majeshi yao kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaangamiza ngome zao zote, tunaangamiza tawala zao zote, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaangamiza sasa kila aina ya utawala, kila aina ya ufalme, tumesambaratisha, tumekatalia mbali kwa damu ya Yesu, tumesambaratisha kwa damu ya Yesu kila mamlaka zote za giza, kila mamlaka zote za giza, kila mamlaka zote za kuzimu, tunakatilia mbali sasa, tunakatilia mbali sasa kwa damu ya Yesu Kristo, tunakatilia mbali sasa hayo majeshi yao yote, tunasambaratisha sasa, tunakatakata sasa hayo majeshi yote ya kuzimu, tunayakatilia mbali kwa damu ya Yesu, tunayakatilia mbali kwa damu ya Yesu. Tumevunja vunja sasa, tukapata chakale makabazaka, tunakatilia mbali kwa damu ya Yesu. Kwa ajili ya kuamkia, katakata kwa damu ya Yesu Kristo, katakata kwa damu ya Yesu Kristo kwa watoto wako, katakata kwa damu ya Yesu. Yeyote anayetaka kufanya watoto wako asikusikilize, anayekuweka usingizi wa kipepo, tunakatakata kwa damu ya Yesu, tunakatilia mbali kwa damu ya Yesu. Tunakataa kuamkia, tunakataa kuamkia ndani ya mwaka, nakataa kuamkia kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka kwa njia ya mgongo ndani ya mataifa yote, hakuna atakayekuamkia, hakuna atakayekuamkia kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapiga hizo falme, tunapiga hizo tawala, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tumekatilia mbali hizo mamlaka zao zote, hizo tawala zao zote, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeangamiza sasa kila aina ya utawala, tumeangamiza sasa kila aina ya ufalme, tumeangamiza sasa kila aina ya majeshi yao, tunasambaratisha, tunasambaratisha leo kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaangamiza sasa kwa jina la Yesu kila aina ya utawala wote, kila aina ya ufalme wote, tunausambaratisha sasa kwa damu ya Yesu. Tunaangamiza hizo ngome zao, tunaziteketeza kwa damu ya Yesu, tunaangamiza majeshi yao. Bwana Yesu, tunakuita kwa ajili ya 2023, kwa ajili ya 2023 tunakuita Bwana mabwana, tunaomba ukapate kuona kama ukapate kujitukuza kwa damu ya Yesu Kristo, mfalme wa Bwana, Bwana ndiye Bwana mabwana, Bwana ndiye Mungu mwaminifu, na wewe unatawala dunia na mbinguni, mfalme wa Bwana. Tumesambaratisha hizo tawala zao, tumesambaratisha kwa damu ya Yesu, tumekatilia mbali hizo mamlaka zao zote, hizo tawala zao zote, tunazifyeka fyeka kwa damu ya Yesu, tunazikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Tumeangamiza majeshi yao, tumeangamiza hizo tawala zao zote, tunaziteketeza kwa damu ya Yesu. Tumeangamiza mamlaka zote za kuzimu na za giza, tunazisambaratisha sasa. Tunapiga kila ufalme, tunapiga kila utawala, tunausambaratisha kwa damu ya Yesu. Tumeangamiza nguvu zao, tumeangamiza majeshi yao yote, Tunasambaratisha sasa, tunakatakata kwa damu ya Yesu, tuna mamlaka zote za kusema, mamlaka zote za giza, tunazisambaratisha, tunakatilia mbali kwa damu ya Yesu. Hayo majeshi yao yote, hizo tawala zao zote, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu mwaminifu, wewe unatawala dunia yote, tunakatakata sasa hayo majeshi yote ya kuzimu, hayo majeshi yote ya giza, tunapiga kwa damu ya Yesu. Shambulia kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa Bwana, tumekamata hizo falme zao, tumesambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Amina. Sema Bwana Yesu, nimetembea katika hali ya kuwa mkia kwa muda mrefu. Ninatangaza hii 2023 sitakuwa mkia, sitakuwa mkia. Roho ya mkia kwenye uchumi, kwenye afya, kwa watoto wangu, hiyo roho ya mkia naikataa, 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 naikataa. Ninakamata upanga wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu, ninaifuata hiyo roho ya mkia iliyosafika mimi katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kiroho, na upanga uliochovya kwenye damu ya Yesu, kwenye damu ya Yesu, kwenye damu ya Yesu, kwenye damu ya Yesu, kwenye damu ya Yesu. Roho ya mkia, roho ya mkia kazini, mwaka kwa mwaka, mshahara wako ule ule, ninaenda na upanga wa Roho Mtakatifu, ninakata roho ya mkia kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Roho ya mkia tunaikatakata kwa damu ya Yesu Kristo. Natamka kuanzia leo, tunakataa kuwa mkia, tunakataa kuwa mkia kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakatilia mbali hizo nguvu zao zote, tunakataa kuwa mkia kwa damu ya Yesu Kristo. Tunasambaratisha sasa hizo tawala zote, hayo majeshi yao yote, tunakataa kuwa mkia, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu. Roho yote ya mkia Bwana tunaisambaratisha sasa, tunaikatakata sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunasambaratisha hizo nguvu, tunakataa sasa kuwa mkia kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, kuwa mkia kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa sasa kwa damu ya Yesu, tunakataa roho ya mkia kwa jina la Yesu, tunaisambaratisha kwa jina la Yesu. Haitatenda kazi kwa jina la Yesu, haitasimama na sisi kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa sasa roho ya mkia, tunaisambaratisha sasa, tunaiteketeza kwa jina la Yesu. Roho zote za mkia, roho zote za mkia tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tumekatilia mbali hizo nguvu zao, tumezisambaratisha sasa, tunaziteketeza kwa jina la Yesu. Tumekataa roho ya mkia, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu. Tumetamka kuanzia leo, wala hatutakuwa mkia, tutakuwa vichwa kwa jina la Yesu, tutakuwa vichwa kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mkia tunatangaza ituachie haraka sana kwa jina la Yesu, ituachie haraka sana kwa jina la Yesu. Tunaipelekea moto mara saba hiyo roho ya mkia. Sikia neno la Bwana, waka moto haraka sana kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaisambaratisha kwa jina la Yesu, tunaisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Tunakatilia mbali kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mkia tunaiangamiza kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa kuanzia leo, hatutakuwa mkia kwa jina la Yesu, hatutakuwa mkia kwa jina la Yesu. Tutakuwa vichwa, tutakuwa vichwa kwa jina la Yesu, tutakuwa vichwa kwa jina la Yesu, tutakuwa vichwa kwa jina la Yesu. Tunakataa kuwa mkia kwa jina la Yesu. Tunasambaratisha roho ya mkia, tunaiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo, tunaiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo, tunaiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakatilia mbali hizo nguvu zao, tunakatilia mbali hizo tawala zao, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu. Tunakatilia mbali kwa damu ya Yesu, tunawasha moto kwa damu ya Yesu, tumeziwashia moto, tumeziwashia moto kwa damu ya Yesu, tumeziwashia moto kwa damu ya Yesu. Tumekatilia mbali hizo nguvu zao, tumeziwashia moto kwa damu ya Yesu. Tunateketeza sasa hawatawala wao wote, hawafalme wao wote, tunawasambaratisha kwa jina la Yesu, tunawasambaratisha kwa jina la Yesu. Tunakatakata hizo tawala, tunakatakata majeshi yao, tunayasambaratisha sasa, tunayavunjavunja kwa damu ya Yesu, tunakatilia mbali kwa damu ya Yesu, tunatamka kwa jina la Yesu, watoto wetu watakuwa mkia kwa damu ya Yesu. Hatutazaa watoto wakawa watumwa kwa jina la Yesu, watoto wetu watakuwa watumwa, wawe wa kike wa kiume, hawatatumikishwa kwa damu ya Yesu, hawatatumikishwa kwa damu ya Yesu. Tutalima mashamba kwa damu ya Yesu. Hamna nzige atakayekula kwa jina la Yesu, hakuna nzige atakayekula kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa hiyo roho, tumeisambaratisha kwa damu ya Yesu. Maana neno la Bwana linasema na wanao watakuwa watumwa katika nchi ya ugeni. Tunatamka dawa kwa jina la Yesu, watoto wetu watakuwa watumwa, watoto wetu watakuwa watumwa. Tunatamka kwa jina la Yesu, leo tunawarudisha.
Leo tunawarudisha hao watoto wetu wote, leo tunawarudisha, tunawaambia njooni kwa jina la Yesu, msiwe watumwa kwa jina la Yesu, msiwe watumwa kwa jina la Yesu. Tunasema njooni, njooni kwa jina la Yesu, njooni, njooni kwa jina la Yesu. Kuanzia leo msiwe watumwa, kuanzia leo msiwe watumwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunafanya vita leo na kila aina ufalme wa kishetani, tunakataa kuwasikia, tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto wetu watakuwa watumwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mjani hata paa juu Bwana, na sisi tukashuka chini Bwana. Leo tunaomba neema Bwana ya kusikia sauti yako Bwana, ya kutunza maagizo yako, na kuyatendea kazi kwa bidii. Tusaidie Bwana wa Bwana, tusaidie Bwana wa Bwana, tusaidie Bwana wa Bwana, tuko mbele zako Bwana, tuko matokeo nguvu zako Bwana, kama umesema mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake Bwana, utafuteni Yesu wake siku zote. Tunaomba Bwana Yesu msaada wako mfalme Bwana, tunaomba utetezi wako Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tumekataa roho ya mkia, tumekataa roho ya mkia, imechomwa moto, mkia waka moto, mkia waka moto, mkia waka moto, mkia waka moto. Tunachoma hiyo nguvu, tunaiwashia moto, tunachoma hiyo nguvu, tunaiwashia moto, tunachoma hiyo nguvu, tunaiwashia moto kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa roho ya mkia, tunaifyeka fyeka, tunaiangamiza, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu, tunaiteketeza ile roho ya mkia, tumeiangamiza kwa damu ya Yesu Kristo, tumeisambaratisha ile roho ya mkia, tumeikatakata, tumeikatakata ile roho ya mkia, tumeisambaratisha, tumeiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu mwaminifu na ambaye unatawala duniani kote, matendo yako yamekuwa makubwa, uaminifu wako umekuwa ni wa ajabu. Tumekatakata hiyo roho ya mkia, tumeikatilia mbali kwa damu ya Yesu, tumeikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Roho ya mkia imesambaratika, roho ya mkia imeteketea. Sema fire! Mungu wakote. Sema Bwana Yesu, leo ninatangaza hao maadui wanainuka mbele yangu, umeamuru watapigwa mbele yako, wa kike na wa kiume, wachawi wote, waganga wote wananyanyuka mbele yangu, watanijia kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Wanayekuja kwa njia ya ndoto, wanayekuja kwa njia ya mawazo, wanayekuja kwa njia ya kuona. Leo natamka hao maadui zangu wote wanainuka mbele yangu na wafuata na upanga wa Roho Mtakatifu. Tunakata kwa damu ya Yesu Kristo kila aliyosimama mbele yako, tunakatakata kwa damu ya Yesu. Aliyosimama mbele yako ili akuzuie, tunakatakata kwa damu ya Yesu, tunakatakata kwa damu ya Yesu. Kila adui aliyosimama mbele yako ili akuzuie kufanikiwa, ili akuzuie kupiga hatua, tunakatakata sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Hao maadui wote wanainuka mbele yetu, tunaamuru sasa Bwana wapigwe mbele yetu kwa jina la Yesu, wapigwe mbele yetu kwa jina la Yesu. Tunawapiga kwa damu ya Yesu, tunawasambaratisha kwa jina la Yesu. Hao maadui wote wanainuka mbele yetu, tunawapiga sasa, tunawasambaratisha sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakatilia mbali sasa hizo nguvu zao zote, hizo tawala zao zote, tunakatilia mbali sasa, tunakatilia mbali sasa kwa damu ya Yesu. Tunafyeka fyeka hizo nguvu, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakatilia mbali watawala wote, tunakatilia mbali wafalme wote, hao maadui wote wanainuka mbele yetu, tunawakatakata kwa damu ya Yesu. Hao maadui wote wa kanisa, hao maadui wote wa watoto wa Mungu, tunakatakata kwa damu ya Yesu. Ndani ya taifa lote la Tanzania, hao maadui wote mfalme wa Bwana, tunaamuru wapigwe sasa. Tunaachilia malaika wa Bwana, katakata maadui wote wananyanyuka kwa ajili ya taifa la Tanzania, wananyanyuka kwa ajili ya mataifa na mbalimbali, tunakatakata sasa kwa damu ya Yesu. Wanaonyanyukia Bwana, wanajiunganisha na madhabahu, tunakatakata Bwana kwa damu ya nchi zote, mfalme wa Bwana, tunakatakata sasa hizo falme zao zote, hizo tawala zao zote, tunakatakata sasa, tunakatakata sasa kwa damu ya Yesu. Kila aina ya falme na kila aina ya tawala tunakatakata sasa. Hao maadui wote walionyanyuka mbele yetu tunawasambaratisha sasa, tunawakatakata sasa, tunawateketeza sasa, tunawavunjavunja sasa. Hao maadui wote walioinuka tunawakatilia mbali, tunawavunja, tunawakatakata, tunawateketeza, tunawavunja sasa, tunawateketeza kwa jina la Yesu, tunawavunja kwa damu ya Yesu, tunakatilia mbali sasa hao maadui wote wananyanyuka, katakata kwa damu ya Yesu. Anayenyanyuka kwenye ndoa, katakata kwa jina la Yesu. Anayenyanyuka roho fitina, katakata kwa jina la Yesu. Wamekuja kwa njia moja, piga kwa damu ya Yesu, sambaratika, piga kwa jina la Yesu, sambaratika, piga kwa jina la Yesu, sambaratika, piga kwa jina la Yesu, sambaratika, piga usambaratika wa maadui, piga usambaratika wa maadui kwa damu ya Yesu Kristo. Ile 2023 tunavunja vunja wa maadui, Tumevunja maadui, tumesikia sauti ya Bwana. Bwana anatupigania, Bwana anakwenda kutupigania kwa jina la Yesu Kristo. Hao maadui yote tumewakatakata, tumewasambaratisha, tumewavunjavunja, tumewateketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakuhitaji Bwana wa Bwana, tunakuhitaji kupiganiwa, tunakuhitaji kutetewa, tunakuhitaji kuvushwa, tunahitaji kupiganiwa. Yesu tunakuhitaji, Mungu kasimama pamoja na sisi, simama Bwana Yesu, ukapate kututetea, ukapate kutupigania kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafanya vita na huo ufalme wote, na huo utawala wote, tunafanya nao vita, tunaangamiza sasa hayo majeshi yao yote, hizo nguvu zao zote tunapiga sasa, tunasambaratisha, tunateketeza, waka moto haraka. Waka moto haraka sana kwa damu ya Yesu. Mimi kuja kwa njia moja, leo tunawakatakata kwa damu ya Yesu, leo tunawakatakata kwa damu ya Yesu, tunawasambaratisha kwa damu ya Yesu, tunawakatilia mbali kwa damu ya Yesu. Hizo falme zao zote tumesambaratisha, tumeteketeza kwa damu ya Yesu. Tunakatakata sasa, tunakatilia mbali kwa Yesu waliosimama kwa ajili ya kanisa la Bwana, tunakatakata kwa damu ya Yesu. Waliosimama kwa ajili ya mama, tunakatakata kwa damu ya Yesu. Waliosimama kwa ajili ya kazi ya kanisa la Bwana, tunakatakata wa maadui, tunawasambaratisha sasa, tunawakatilia mbali, tunawateketeza sasa. Hao maadui wote wa kike na wa kiume tunawakatakata sasa, tunawateketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Leo nawakatilia mbali, leo ninawasambaratisha, leo ninawasambaratisha hao waliosimama mbele yetu, tunawakatakata kwa damu ya Yesu, tunawakatakata kwa damu ya Yesu. Tumesambaratisha sasa, tumeteketeza sasa hizo mamlaka zao, hizo tawala zao, tunazisambaratisha, tunaziteketeza, tunapiga hizo ngoma, tunaziangamiza, tunaziteketeza kwa damu ya Yesu. Hao wafalme wao wote tunawakatakata kwa damu ya Yesu. Hizo tawala zao zote tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu. Tumesambaratisha falme zao, tumesambaratisha tawala zao, tunazikatilia mbali, tunaziteketeza, tunaziteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeangamiza hizo nguvu zao, tumeteketeza kwa damu ya Yesu, tunakatakata hizo nguvu, tumesambaratisha kwa damu ya Yesu. Tunataka tuwakuone Bwana ndani ya hizi siku 14, tunataka tuwakuone Bwana. Angalia tuna mahitaji yetu, tunataka tuwakuone Bwana Yesu. Tunakataa kuongea kwa damu ya Yesu Kristo. Leo tumetangaza kila aliyeinuka mbele yetu, kila aliyeinuka kwenye ndoa, kila aliyeinuka kwenye biashara, anakatwakatwa kwa damu ya Yesu, anakatwakatwa kwa damu ya Yesu. Aliyeinuka kwenye ndoto anakatwakatwa kwa damu ya Yesu, anakatwakatwa kwa damu ya Yesu. Tunapiga hizo nguvu zao, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunasambaratisha hizo nguvu zao, tumeteketeza kwa damu ya Yesu, tumekatakata kwa damu ya Yesu, tunaangamiza sasa hizo mamlaka zao, hizo tawala zao zote tumeziteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Mfalme wa Bwana, tunapiga hizo falme zote, tunapiga hizo tawala, tunakatakata sasa kwa damu ya Yesu, tunakatakata kwa damu ya Yesu, tunakatilia mbali kwa damu ya Yesu. Kwa mbele mfalme wa Bwana, kwa ajili ya tunapiga kwa damu ya Yesu Kristo. Aliyenyanyuka mbele kwa ajili ya safari Bwana, aliyenyanyuka mbele kwa ajili ya biashara, aliyenyanyuka mbele kwa ajili ya gari Bwana, aliyenyanyuka mbele kwa ajili ya mashamba yetu, tumesambaratisha, tumekatilia mbali kwa damu ya Yesu, tumeteketeza kwa damu ya Yesu, tumevunja vunja kwa damu ya Yesu, tumevunja vunja kwa damu ya Yesu, tumekatilia mbali kwa damu ya Yesu, tunapiga tunapiga kwa damu ya Yesu, tunapiga tunapiga kwa damu ya Yesu, tunapiga tunapiga kwa damu ya Yesu, tunasambaratisha hizo nguvu zao, tunasambaratisha hizo tawala zao, tunasambaratisha hizo nguvu zao, tunaziteketeza kwa damu ya Yesu, tunaziteketeza kwa damu ya Yesu, tunazikatilia mbali kwa damu ya Yesu, tunazikatilia mbali kwa damu ya Yesu, tunateketeza kwa damu ya Yesu, tunakatakata hizo falme, tunakatakata hizo falme kwa damu ya Yesu Kristo. Mfalme wa falme, tunavunja vunja hizo nguvu, tunavunja vunja hizo tawala, tunateketeza kwa damu ya Yesu, tunakatilia mbali kwa damu ya Yesu, tunakatakata kwa damu ya Yesu. Kama kwa damu ya Yesu Kristo mfalme wa falme, tunakatilia mbali hizo nguvu, tunaziteketeza, tunazivunja vunja, tunaziangamiza kwa damu ya Yesu. Tunapiga watawala wote na wafalme, tunawakatilia mbali, tunawasambaratisha sasa, tunawavunja vunja sasa, tunawateketeza sasa, tunavunja hizo falme, tunakatakata kwa damu ya Yesu. Kila aliyesimama mbele yako, awe mwanamke au mwanaume, tunakatakata sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakatakata watawala wote, tunakatakata wafalme wote, tunawakatilia mbali, tunawateketeza kwa damu ya Yesu. Tumeangamiza nguvu zao, tumeangamiza majeshi yao yote, tumeyasambaratisha kwa damu ya Yesu. Tunakatakata hizo falme.
Tunakatakata hizo falme zao zote, tunakatakata kwa damu ya Yesu Kristo. Tunasambaratisha hizo falme zao, tunateketeza kwa damu ya Yesu, tunateketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaangamiza sasa hizo falme, tunaziteketeza, tunaangamiza kwa damu ya Yesu Kristo. Mfalme wa Bwana, wewe nyoka uliolaaniwa, utatusimamia tena, utatusimamia tena. Mliokusanyana huko, tunawakatia mali, tunawasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Sema fire wameangamia. Sema fire wameangamia. Sema fire wameangamia. Sema Bwana Yesu, ndani ya mwaka wa 2023 ufalme wa yote uliokuwa unanimiliki, uwe wa kichawi, uwe wa kutumikishwa, ninawatamkia kuanzia leo, imeisikia sauti ya Bwana Mungu wangu kwa bidii zote, yale malango mnayoyatumia nayafunga, nayafunga, yawe ya hasira, yawe ya kiburi, yawe ya dharau, yawe ya maneno, ninafunga, ninafunga kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, nitakayolifunga hapa duniani mpaka mbinguni imefunga, mpaka mbinguni imefunga. Leo nimefunga kila laana, kila mauti, kila hasara, kila hasara ninafunga. Na huo ufalme unapigana mimi, unapigana mimi wa kishetani, na usambaratisha kwa jina la Yesu, na usambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maadui wote wasiotaka ni watawale, changamka, toa sauti, wasiotaka ni watawale, awe mwanamke awe mwanaume, ninawakamata na wafyekafyeka ndani ya mwaka huu, lazima ni watawale ndani ya mwaka huu, lazima niteke nyara ndani ya mwaka huu, lazima nimiliki au maadui. Nimewakamata, nimewafyekafyeka kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaofuatilia ndani ya mwaka huu ninafyekafyeka kwa damu ya Yesu Kristo. Hao maadui wote wa kike na wa kiume tunawafyekafyeka kwa jina la Yesu Kristo. Tunawafyekafyeka kwa jina la Yesu. Hawatatusimamia, hawatatuonea kwa damu ya Yesu. Tunakatakata sasa maadui, tunawasambaratisha kwa damu ya Yesu. Waliosimama mbele yetu kwa jina la Yesu, tunakatakata kwa jina la Yesu Kristo. Hao maadui wote wa kike na wa kiume tunawasambaratisha sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ndani ya mwaka ni mwaka wa kufanya mambo makubwa kwa damu ya Yesu Kristo. Wale watu wasiotaka tunawakatakata kwa damu ya Yesu, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu, tunapunjapunja hizo nguvu zao, tunasambaratisha kila ufalme wa aina yote unayefanya vita na mimi, unataka kuleta kuvimba miguu, unataka kuumwa kichwa, unataka kuumwa tumbo, unataka kuleta mateso, huo ufalme na uangamiza, huo ufalme na uteketeza, huo ufalme na uvunjavunja, kila ufalme uliopigana mimi, kila ufalme uliopigana mimi na usambaratisha sasa, na uteketeza sasa huo ufalme wao wote, tunausambaratisha, tunauteketeza ufalme wa kichawi, ufalme wa kishetani, tunausambaratisha sasa, tunauangamiza sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaangamiza kwa jina la Yesu kila ufalme wa kishetani, kila ufalme wote wa kiganga tunausambaratisha sasa, tunauteketeza sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ufalme ulioleta magonjwa inaupiga kwa damu ya Yesu, inauangamiza kwa damu ya Yesu. Kila ufalme ulioleta mapepo tunausambaratisha, kila ufalme unaleta magonjwa na ubomoa bomoa kwa damu ya Yesu, na ubomoa bomoa kwa damu ya Yesu, na ubomoa bomoa kwa damu ya Yesu, na ubomoa bomoa kwa damu Yesu. Tunabomoa hizo falme zao, ufalme wa aina yote wa kimajini, ufalme wa aina yote wa waganga na wachawi, tunaubomoa kwa damu ya Yesu, tunaubomoa kwa damu ya Yesu. Ni mwaka wa kutetewa, ni mwaka wa kuongezeka, ni mwaka wa kuongezeka, ni mwaka wa kuongezeka. Tunakwenda kuongezeka, sema naongezeka kwa damu ya Yesu, hamtanitikisa, sema hamtaniweza kwa damu ya Yesu. Tunavunja hizo falme, tunavunja hizo tawala, tunavunja hizo mamlaka zao, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeangamiza majeshi yao, tumeangamiza nguvu zao, tumeangamiza tawala zao, tumeangamiza majeshi yao, tumeangamiza nguvu zao, tunazisambaratisha sasa, tunazisambaratisha sasa, tunazisambaratisha sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tumesambaratisha kila mamlaka zao, kila tawala zao, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tumesambaratisha, tumekatakata kwa damu ya Yesu. Yeyote anayetusimamia, yeyote anayetuchelewesha, tunakatakata, tunasambaratisha, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sambaratisha kwa damu ya Yesu. Mwambie na miliki na miliki, mwambie na miliki na miliki, kila nguvu aina yote, kila ufalme aina yote unanitenganisha na watoto wangu wa kike, umeshikilia watoto wangu, unaleta maumivu ya tumbo, umewashikilia, umekamata nyota, umekamata. Bwana Yesu nawaleta, Bwana Yesu nawaleta. Huo ufalme bomoka, huo ufalme bomoka, achia haraka kwa jina la Yesu, achia Watoto wa kiume na wa kike, achia haraka kwa damu ya Yesu. Hawatakuwa watumwa, hawatakuwa watumwa kwa damu ya Yesu. Tunafanya vita, tunafanya vita, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya utumwa, roho ya utumwa, kwa watoto wetu, ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka haraka kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa kwa damu ya Yesu. Haiwezekani mwaka kwa mwaka maisha yetu yako vile vile, yako vile vile. Tunang'oa, tunang'oa, tunakualika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, na kufunulie watoto wetu wanatumikishwa wapi, wanatumikishwa wapi, wanatumikishwa wapi? Tunawachukua, tunawachukua leo. Haya njoo haraka, haya njoo haraka, tunawang'oa, tunawang'oa kwa damu ya Yesu Kristo, tunawang'oa kwa damu ya Yesu, tunawang'oa kwa damu ya Yesu. Wewe yuko leo unajua, tunakusambaratisha, tunakusambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeng'oa sasa hizo falme zao, hizo tawala zao, tumezing'oa kwa damu ya Yesu Kristo, tumezing'oa kwa damu ya Yesu, tumezing'oa kwa damu ya Yesu, tumezing'oa kwa damu ya Yesu, tumezing'oa kwa damu ya Yesu Kristo, tumeng'oa kwa damu ya Yesu. Hizo falme zao, hizo tawala zao zote tumezisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, tumezisambaratisha kwa damu ya Yesu, tumezisambaratisha kwa damu ya Yesu, tumekatakata kwa damu ya Yesu. Hizo mamlaka zao zote, hizo tawala zao zote tumeziangamiza sasa, tunaziteketeza sasa, tunaziteketeza sasa kwa damu ya Yesu Kristo, mfalme wa Bwana. Tunaangamiza hizo mamlaka zao, tunaangamiza hizo tawala zao, tunaziangamiza kwa damu ya Yesu, tunaziangamiza kwa damu ya Yesu, tunazikatilia mbali sasa kwa damu ya Yesu. Kila aina ya falme kwa jina Yesu, kila aina ya tawala kwa jina Yesu, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu, tunakatilia mbali kwa damu ya Yesu. Hayo majeshi yao yote, hizo ngome zao zote tunazisambaratisha, tunazikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Hizo mamlaka zote zako sehemu unazotisha tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu, tunazikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Hayo majeshi yao yote yako sehemu na giza tunasambaratisha sasa, tunakatilia mbali sasa kwa damu ya Yesu, tunaangamiza kwa damu ya Yesu. Kila silaha zao zote, kila mipango yao yote tunasambaratisha sasa, tunakatakata kwa damu ya Yesu. Wafalme wote wa kishetani tunakatakata, falme zote za kifrimasoni, falme zote za kiganga tunakatakata sasa, tunakatakata sasa, tunaangamiza hizo falme, tunaangamiza hizo tawala, tunazisambaratisha, tunazikatilia mbali kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaangamiza sasa utawala, tunaangamiza sasa wafalme, tunakata, tunakata kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakatakata sasa hizo mamlaka zao zote, hizo falme zao zote, katika haraka kwa damu ya Yesu, katika haraka kwa damu ya Yesu, katika haraka kwa damu ya Yesu, katika haraka ya mwaka, katika haraka kwa damu ya Yesu. Kata hiyo minyororo, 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 unataka usipige hatua, usipige hatua, kata hiyo minyororo kwa jina la Yesu. Mwambie nimesikia sauti ya Mungu, minyororo ya aina yote ile inatenganishwa na baraka, ile inatenganishwa na kuongezeka, ile inatenganishwa na kupiga hatua ya kwenda ng'ambo nyingine, ya kwenda hatua nyingine. Hiyo minyororo naikatakata, hiyo minyororo naikatakata, minyororo ya kichawi, minyororo ya kiganga, minyororo ya kusema, tunaikatakata, tunaisambaratisha, tunaikatakata, tunaisambaratisha. Kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo, mwambie Bwana leo mimi natangaza ushindi, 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 tunatangaza ushindi, tunatangaza kuinuliwa, tunatangaza kustawi kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakatakata sasa hiyo minyororo yao, hiyo minyororo yao tunaisambaratisha, tunaisambaratisha, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tumekatakata sasa hizo falme zao zote, hizo tawala zao zote, tumekatakata hiyo minyororo yao, tunaikatilia mbali, tunaikatilia mbali, tunaikatilia mbali, tunaikatilia mbali hizo vizuizi, hizo vizuizi mmetangulia katika ulimwengu wa kiroho ili kuzuia na kuchelewesha. Tunawakatakata, tunawasambaratisha, tunawafyekafyeka, tunawavunjavunja. Fire kwa damu ya Yesu, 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 fire kwa damu ya Yesu. Waka moto haraka, waka moto haraka, waka moto haraka, sema fire, sema tena fire, sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikaongezeke kwenye maisha yako. Mungu akafanye hatua mpya. Mungu amesema ukimheshimu yeye atakuheshimu. Mungu anasema ukimtafuta kwa bidii ataonekana. Atafanya nini? Atafanya nini? Ataonekana. Sema mwaka huu ni wa kwangu. Sema mwaka huu ni wa kwangu kwa kufanya mambo makubwa. Shetani ananitabisha tabisha tena. Ninaweza kufunga siku mbili tena siwezi, napiga zote. Na nitakuwa nyumbani mwa Mungu siku zote. Alafu niwe na sababu ya kumsemesha Mungu kwamba Mungu wa mbinguni naomba kunibariki.